Na nilikuwa najua kama micro ni za bamwami, sasa na mie nimekamata micro. Unaona ile heshima ya wazazi au ile furaha ya wazazi njo mibaraka ya watoto kwenye wanaenda. Mumesikia? Njo maana wakati unanyenyekea, usiwe na pupa pupa, musiwe na pupa wa msika yetu, musiwe na pupa, musihesabie miaka, musihesabie miaka. Goma walifanya, kuna musika mwenye alifanya mariage na iko na miaka 36. Umu hakuna ayi. Umu hakuna hata mwenye iko na 25 akosi. Yeye miaka 36 na akafanya mariage mchana kati na watu wote wakamuni, kanisa ikamsindikiza. Unaona, juu aliheshimisha Mungu, Mungu naye akamheshimisha. Mwache pupa, mtulie. Benye munasoma, musome masomo, mutulie. Benye munafanya makazi za munyumba, mutulie. Mungu anawajua, anajua kwenu, anajua kwenye munaishi, anawajua, anajua kwenye muko. Mnasikia? Na wakati aba babiana wako wanaenda kwenye wanaenda kule, kama ni Kalungu, kama ni Minova, kama ni wapi, kule kwenye wanaenda, banaongeaka na babiana wengine. Eske Numbi hakuna bamusika? Banaongea. Eske Numbi hakuna bamusika? Bana bapana ko maadresse na hamujui. Njo maana munyenyekee katika Bwana. Mungu anawajua, Mungu anajua kwenye muko. Mungu awasaidie. Mnasikia? Ni heshima kubwa sana musika kupanwa na wazazi yake. Ni shida kubwa sana, na ndio maana unaonaka tunawatenga wenye wamerendeza, sababu wamezaraulisha neno la Mungu, wamezaraulisha utaratibu wa kanisa, tunawatenga. Kuko wenye unaonaka wako wanalilia kule, wanamaliza na mwaka na miaka na mwaka na miaka na miaka. Kuko mwenye alikuya kutubu na amemaliza miaka 7 na haendai kumeza ya Bwana. Njo vile tunaamini, njo vile tunawafundishaka. Mais sababu alishakosa jinsi ya kutengeneza, anawachia kule kule, anasahaulika, linaishia kule. Munyenyekee watoto ya Mungu, munyenyekee, munyenyekee wa vijana, mutembee muoga ya neno la Mungu. Mungu iko na mipango yenu, Mungu iko na mipango.